Lakini huku Nakuru aliko Evans Asiba, nafikiri sasa hivi ni huzuni tu, maanake familia imepoteza watu watatu. Haijulikani kwamba ni kule kunyesha kwa mvua na ngurumo za radi ama ilikuwaje, lakini vyema Evans Asiba, tueleze hasa kitendo chenyewe kilitokea wakati gani, watoto walikuwa wapi, na sasa hivi familia zinajiandaa na mazishi ama tayari mazishi yashafanikishwa.
Naam, Rashid, tulipo ni katika hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo tu watano wamelazwa katika hospitali hii. Ni baada tu ya mkasa uliotendeka hapo jana katika shule ya Mkulima inayopatikana katika eneo bunge la Kuresoi Kaskazini. Hapo jana mwendo wa saa 9:30 hivi ambapo mvua ilikuwa ikinyesha kubwa, na kulingana tu na wale ambao tumeweza kuzungumza nao ni kwamba kulikuwa na mgurumo radi uliofuatiwa na radi iliyochapa shule hiyo ikiathiri angalau madarasa mawili, darasa la 4 na la 5. Watoto wanafunzi wa shule hiyo ya Mkulima, wanafunzi 51 wakiweza kuathirika na kuumia. Niseme kwamba miongoni mwao watatu wakaweza kupoteza maisha. Ulivyosema ni wote katika darasa la 5, wote wakiwa watatu. Na katika hospitali hii ya Nakuru ya rufaa tunao watano ambao wamelazwa katika hospitali hii, na pia kuna wengine watatu pia wamelazwa katika hospitali ndogo ya Kuresoi Kaskazini, wanapokea matibabu katika hospitali hiyo. Na kuna baadhi ya wale ambao wanaweza, kulingana na taarifa tulizozipata ni kwamba wataruhusiwa kuondoka hospitali kwa wakati wote tokea sasa hivi. Na moja kwa moja tutakuwa tukijiunga na daktari mkuu wa hospitali hii, Daktari Joseph Mburu, aweze tu kutuambia pengine hali ya wale ambao walio katika hospitali hii, hali yao ni ipi, na pengine pia hali nzima tu ya kisa hiki ambacho kimeacha wakazi wa Nakuru vinywa wazi. Daktari, tu ukianza kwa kujitaja, tuambie pengine wale walio katika hospitali hii hali yao vipi kufikia sasa hivi?
Vile ulivyosema kwa majina ni Dr. Mburu Joseph. Ni kweli tuko na watoto watano wasichana kati ya miaka 10 na 13 wenye wamelala kwa kitanda kwa wodi moja hospitali hii ya rufaa ya Nakuru. Wako kwa hali tulivu. I will say that they are stable, na ni kweli tuna tumaini kuwa they will be discharged in the next 24 hours. So nikisema they are stable, kuna mtu mwenye ako na jeraha lenye linaweza mfanya akae kwa hospitali kwa muda utakapozidi masaa 24. Physically they are stable, lakini tunafaa kuwa observe at least for 24 hours is wasikuwe na internal injuries. Otherwise waliamka asubuhi wakaoga wakunywa breakfast, madaktari wamewaangalia na wakiendelea venye wako tunaweza kuwaachilia warudi makwao na kuendelea na masomo.
Na tuambie pengine jana walipofika hapa hali yao ilikuwa vipi, na iwapo mnaweza kuwa mmejua kwamba pengine ni wapi waliweza kuumia au ni hali gani waliokuwa hapo jana?
Wakati waliingia hapa kwanza tulipata watatu, baadaye wawili wakakuja. Wale walikuja watatu wa kwanza, shida yao mingi ilikuwa shock. I think vile what they went through had a psychological impact on them. So wakati walikuja kuongea kwao ilikuwa shida, hawakuwa wanaweza kurespond kwa kuongeleshwa, lakini baadaye wakaimprove na this morning wako kwa hali tulivu, they are stable and like I said they're likely to go home. Baadaye wawili walikuja, hawa walikuwa na more trauma than the others, but after observation, after treatment, pia hawa wameimprove na pia wataweza kujoin wengine na wenzao wakienda nyumbani within the next 24 hours.
Na pengine tuambie pia, tunajua kama mna mpango wote kuweza kuzungumza nao, pengine kupata wale wananasaha kuweza kuzungumza nao, kuwapa ile tuseme tu kwamba kuwatengeza kiakili na kuwapa angalau, kwa sababu nasema kuwa walipata ile trauma. Ni vipi mmeweza kushughulikia kuwapa wananasaha hao vipi?
Wale watoto wenye wako hapa shida yao kubwa ni kuwa what they have gone through, the psychological trauma. Hiyo ndio kitu yenye tunafaa kushughulikia zaidi. Kwa hivyo county government through disaster management imeleta watu wanaitwa counselors, tayari wanaongea na wale watoto. Wakitoka hapa wataenda pale shuleni pia kuongea na wenzao, kwa sababu si jambo la kawaida watoto wa rika hiyo kupoteza wawili watatu wenye walikuwa wenzao wanasoma pamoja, na pia hawajui wale Pale wako namna gani. Kwa hivyo ni kitu yenye itachukua muda. Counseling is a process, haiwezi kuwa event, but eventually they need to be brought back to their previous status, stable and able to go on with their lives.
Tumeona visa kaa hivi vimeongezeka Nakuru, kumekuwa na si tuseme kwamba si kisa kimoja, kumekuwa na visa vingi tofauti tofauti. Njoro kumekuwa nazo kama hizo. Hapa awali tukizungumza na yule niseme wakilishi wadi wa eneo hilo la Kuresoi amesema kwamba wiki jana pia mtoto mmoja pia aliweza kuchapwa na radi akafa. Unafikiria ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba wameweza kuzungumzia swala hili mara moja?
Hii si jambo la mtu mmoja, si haiwezi kuwa jambo la county government ya Nakuru, ni jambo lenye linaweza kushughulikiwa na watu wote, kuanzia na serikali ya tukufu ya nchi, kuteremka kwa county government na pia wananchi wenyewe. Lazima tujue ile the environment where we are living, ikuwe shule, ikuwe nyumbani kwetu, tuko safe, kwa sababu tukiangalia si nyumba mingi zenye ziko na vitu kama lightning arresters, si pahali kwingi kuko ready. Kama jambo kama hili likitokea tunaweza kukimbia, lakini kwa county tuko na mpango kidogo yenye imeanza. Tuko na ambulances na hivyo ndio tuliweza kuleta wale watoto kwa hospitali haraka ilipowezekana na tukaweza kuwahudumia. So we need to coordinate our disaster management and response strategies as one unit, with all players brought on board, so that at least we have well coordinated system so that we don't have duplication and wastage of resources. Yes.
Hassan na Rashid, mlivyosikia, huyo ni daktari mkuu wa hospitali hii, Daktari Joseph Mburu akiweza tu kutuambia pengine hali ilivyo ya watoto hawa walio katika hospitali hii. Na tuseme visa kama hivi vimekuwa vikishuhudiwa katika jimbo hili la Nakuru. Pata miezi kama 4 hivi tulikuwa na kisa ambacho kiliweza kuacha watu wanne, watu watatu wakipoteza maisha, wengine watatu wakijeruhiwa katika eneo la Piavi, eneo bunge la Njoro. Na pia kama wiki mbili zilizopita tumeambiwa kwamba eneo hilo la Kuresoi Kaskazini pia waliweza kupoteza mtoto kupitia kwa njia kama hiyo ya kupigwa na radi, ishara kwamba visa kama hivi vimeongezeka na kuna maana umuhimu wa kuweza kukaa chini na kudadisi kujua kwa pengine ni njia zipi watatumia na iwapo wataweza kuelimisha wakazi na kujua tu kwamba lipi litafanywa kuhakikisha wote wameweza kuepuka kwa mikaza kama hii. Na tuliweza tu kuzungumza na mwenzetu upande wa redio Jadhan Kamau aliye katika eneo hilo la ameweza kutembelea shule hiyo akituambia kwamba amekuwa katika shule hiyo na hali ya shule pia si nzuri vile, akiweza kusema kuwa madarasa yote ni yale ameweza kujengwa na mbao. Ameweza kutumia picha zile alizozipata kutoka eneo hilo, na pengine kaa kungekuwa na hali nzuri ya shule pia ingekuwa kuchangia kusaidia pengine. Tumeweza wale waliofariki walipelekwa katika eneo hospitali ndogo ya Molo, katika niseme tu kwamba chumba cha kuhifadhi mili ambapo mili yao waliweza kulazwa hapo wakisubiria mipango ya kuweza tu kuhakikisha kwamba wameweza kupumzishwa kwa njia nzuri. Na pia wale walio katika hospitali hii wameweza kuleta wataalamu wale wa kuwa na nasaha ambao wamezungumza nao, na vile mlivyosikia daktari akisema kwamba ni kitu ambacho kitaendelea kwa muda kuzungumza nao kuhakikisha kwamba wameweza kukubali na kurudi katika hali yao nzuri, ukizingatiwa kwamba ni watoto wenye umri mdogo. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwenu Rashid na Hassan, langu jina Evans Asiba.